Mambo dada.
Poa.
Mzima wewe?
Niko poa.
Waitwa nani?
Naitwa Reni.
Reni, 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 una mpenzi?
Yes, nine.
Unampenda?
Ndio napenda.
Na yeye unaamini anakupenda?
Yeah.
Kabisa.
Ndio.
Vipi Reni, mpenzi wako unaweza kumwachia simu yako kwa muda gani akakaa nayo?
Naweza nikamwachia ni muda wote. Naweza nikamwachia kwa sababu ninajiamini, ndio maana namwachia. Naweza kumwachia simu.
Unajiamini uko peke yako na kwake pia wewe uko peke yake?
Ndio, niko peke yangu.
Kabisa.
Ndio.
Unamwambia nini neno moja zuri mpenzi wako?
Nampenda sana kuliko anavyohisi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rich.
Rich, popote ulipo Rich umetajwa huku na Reni. Rich, Rich unapendwa huku. Asante Reni.
Yeah.
Mpenzi watazamaji wa Center Zone Plus TV, tunaendelea na challenge yetu ya ni kwa namna gani vijana wamekuwa waaminifu kwenye ndoa zao au na wapenzi wao. Na sasa nipo na kijana hapa atatuambia majina yake mawili, pia atatujibu swali letu. Mambo?
Poa, vipi?
Shwari, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Unaitwa nani?
Naitwa Kombo Ali.
Nani?
Kombo Ali.
Kombo Ali. Bwana Kombo Ali, wewe unaweza kumwachia mke wako simu yako kwa muda gani?
Dakika 5.
Kwa nini dakika 5?
Kwa sababu asiendelee kupekua vitu vingi.
Bwana Kombo Ali, unaficha nini kwenye simu yako?
Vitu vingi sana naficha, kwa hiyo kuna vitu vingine hapa sikujua.
Kama
Mambo mengi tu, kwa hiyo sio lazima yote ajue. Yaani simu unatakiwa umwachie labda kama anapiga tu basi.
ile kupiga amemaliza arudishe.
Yeah.
Lakini ile unaamua labda umwachie kwa siku nzima nini?
Hiyo haiwezekani.
Unajiamini?
Sana.
Ni mwaminifu kwa ndoa yako?
Yeah.
Mke wako unampenda?
Sana.
Hauna kamchepuko?
Mchepuko utakosaje mchepuko sasa mtoto wa kiume?
Asante, kumbe unatoka ndoa nje ya ndoa, maana yake wewe sio mwaminifu.
Mimi mwaminifu lakini ndio hivyo. Wanaume tumeumbwa na tamaa.
Kwa hiyo una mke pia una kamdada nje.
Kwa mbali.
Unampenda sasa?
Mke wangu au nani?
Hao wote wawili.
Mimi nampenda mke wangu.
Kwa mfano katokea machaguzi uchague mmoja kati ya huyo mke wako na mpenzi wako, utamchagua nani?
Mke wangu.
Hongera.
Asante.
Na wewe unamwamini mke wako?
Sana.
Vipi siku ikatokea umejua mke wako anakusaliti, utafanya nini?
Kwa mimi nitamwacha.
Kwa nini umwache ili hali wewe tayari unachepuka na hajakuacha?
Mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke.
Kwa nataka kuniambia mwanaume anaruhusiwa kuchepuka ila mwanamke haruhusiwi kuchepuka?
Sikio alivuki kichwa. Mimi ni mwanaume, yeye mwanamke, kwa hiyo yeye hawezi kaa juu yangu.
Maana yake? Lakini likija swala la mahusiano bila shaka ni lazima kila mtu asivuke mipaka fulani, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa nini wewe mwanaume uchepuka afu mwanamke asiruhusiwe kuchepuka?
Kwa sababu yeye ni mwanamke kaolewa, mimi naoa.
Kwa hiyo unaweza kufanya lolote kwenye ndoa.
Naweza nikafanya lolote kwa sababu mimi ndo nimeenda kumuoa, sio yeye kaja kunioa.
Na vipi mke wako anaweza ni kosa gani kubwa ambalo anaweza akafanya ikapelekea wewe kufanya kitu kibaya, labda hata kujiua, kujinyonga?
Kujinyonga siwezi kwa ajili ya mwanamke.
Kumbe unaweza kujinyonga kwa ajili ya nini?
Siwezi nikajinyonga lakini kumwacha naweza.
Kwa hiyo ikatokea akafanya jambo fulani utamwacha.
Kwa mfano nikamfumania na mwacha.
Ukimfumania mke wako?
Na, talaka.
Ukimfumania?
Talaka.
Basi asante. Mke wako labda anaitwa nani na hata akijiona nini afurahie naye katajwa mtandaoni huko.
Zainab Bakari.
Zainabu, popote ulipo Zainabu unapendwa, Zainabu unapendwa kabisa. Basi mwambie mke wako neno fulani moja zuri kabisa la kufurahisha.
Nampenda sana.
Zainabu, kama ulivyosikia unapendwa huku.